Watakuwa ni wafanyabiashara wa namna mbalimbali, wafanyabiashara wa nguo, wafanyabiashara wa electronics, wafanyabiashara wa biashara wa taasisi za fedha, parking, tutakuwa na biashara za matunda matunda pamoja na biashara za vyakula, tutakuwa tuna maofisi pamoja na biashara zingine nyingi.
Tumejipanga kuhakikisha kwamba soko linakuwa la kisasa kama maelekezo ya serikali yalivyo, ikiwemo kufanya market segmentation kwamba bidhaa fulani inapatikana eneo fulani, bidhaa fulani eneo fulani. Tumeboresha kwamba maeneo ambayo yatakuwa na bidhaa X, let's say nguo au maduka ya simu au bucha, itakuwa ni sehemu ya tofauti na sehemu nyingine ambayo wanauza vyakula na vitu vingine.
Na mwaka huu tumesema hatutaruhusiwa kufanya biashara yoyote mpaka jengo hilo lilipiwe bima, ili litakapopata madhara basi bima iweze kukava kwa taratibu na kwa sheria za Insurance Tanzania.
Tukio la janga la ajali ya moto kama nilivyosema hapo awali liliacha huzuni, hasara kutokana na jengo la soko kutokuwa na bima. Hili limetufundisha sana. Kwa fundisho hili limetufanya sasa kusaini mkataba huu wa ushirikiano kati ya Shirika la Masoko Kariakoo na Shirika la Bima ya Taifa ili kukinga mali ya umma hii, lakini na mali ambazo zitakuwemo ndani ya soko.
Na tulipoteza mali zote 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 zote, hatukubakiwa na kitu chochote, tulianza upya.
Jengo limekuwa zuri. Mfano soko dogo lilikuwa ni soko la chini, sasa hivi limekuwa ni soko la ghorofa na limekuwa ni soko kubwa. Tunakushukuru kwa hicho mama, kwa kuliweka soko katika hali ya ubora.
Nani kama mama? Hakuna.